Masudi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation ambayo tunajishughulisha na utoaji wa huduma za msaada wa kisheria kwa mujibu wa sheria ya msaada wa kisheria ikiwemo Legal Aid Act namba 1 2017. Lakini pia sambamba na hayo tunajihusisha na utoaji wa elimu za kisheria kwa umma, ni pamoja na utetezi wa masuala yote ambayo yanahusu misingi ya haki nchini Tanzania. Kwa sisi kama taasisi, ndugu zangu waandishi wa habari, tumeona nasi tutumie fursa hii ambayo Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuweza kukutana kwa pamoja ili tuweze kuzungumza mawili matatu, kutoa ujumbe kwa jamii kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaihusu nchi yetu ya Tanzania. Kazi za wadau mbalimbali, kazi za viongozi wa dini, kazi za NGOs ni pamoja na mwananchi mmoja mmoja. Wajibu wetu wa msingi ni kuhakikisha kwamba taifa linakuwa salama na amani. Na hata vyama vya siasa pia vile vile. Vyama vyote vya siasa vinatakiwa vihakikishe kwamba bendera zao za vyama vyao visiwe vina nguvu kuliko bendera ya taifa, kwa sababu interest yetu sisi ni amani. Na sheria za Jamhuri za Muungano wa Tanzania zimeeleza kutoa lugha za kuweza kuhamasisha amani kuwa rehani, ikiwemo kufanya uharibifu ni makosa ya jinai. Tunayo sheria pia ya uchochezi, ipo kwa mujibu wa sheria, iko kabisa, ni kosa la jinai. Kwa unapotoa lugha namna hiyo kwamba unaingia katika makosa ya jinai. Ndio maana nikasema wadau tusikimbilie kulaani katika vitu serious na ambavyo vinahusu masuala mazima ya usalama wa watu, kwa sababu unapohamasisha watu waingie barabarani kinyume na utaratibu, hili ni kosa, kwa sababu sheria imeshasema napoleta hoja kwako umenikatalia, nimemaliza ngazi za utawala katika ndani ya mfumo wa serikali, naona kwamba mnatoa majibu ambayo hatuyaelewi, hatuwezi kujua, labda maana kunajua kuna mifumo mingi katika utendaji, kuna zile amri nyingine zikitoka juu kwa bosi kule chini huku unasema bwana iache kama ipite, nikihoji hapa isije kanisumbue kaning'oa hapa. Kuna wengine wana hofu ya kuweza kuandika opinion zao, yani kwamba kitu kimekuja, bwana mheshimiwa, nimepokea kweli, lakini naomba nishauri, kuna kitu fulani kijakaa. Wengine wana hofu kwa kinakwenda kama watu wanaweza kulalamika kwa huyu huyu, akasema bwana imetoka juu, ukapanda huko huko, bwana ndio msimamo wa serikali, ukaenda hivyo. Sasa sheria imesema unaponikatalia wewe nini nifanye? Haki yangu ni ipi? Nakwambia sasa wewe nikupeleke katika mahakama ya sheria, court of law. Na kupelekaje? Sheria imeelekeza, wanasheria wote wanafahamu namna gani tutapelekana katika mahakama ya sheria, kwa sababu hakuna aliyo juu ya sheria. Hata kama utakuja kwa sababu ni government una maguvu, lakini itafika hatua kwenye tunapokuwa katika court of law pale tunazungumza kwa hoja za kisheria, ile ni mahakama ya sheria. Lakini pia vile vile watu wanaenda mbali, wengine wana hofu bwana, unajua bwana, hizi mahakama zetu muda mwingine bwana, unajua ukitazama mfumo wa kwetu hapa, labda jaji anateuliwa na rais. Umeona, jaji amwapisha rais. Sasa labda hii kama imetoka moja kwa moja, kwa mfano kama issue ya bandari imeelezwa pale bwana, anaamliwa waziri wa nani wa uchukuzi na nini kusaini hiyo agreement. Kwa sasa hii imeenda mahakamani, hivi kweli tutapata hichi kitu? Tunasema hizi ni hofu, lakini wajibu wetu sisi ni kwenda katika mahakama ya sheria, na kama tunaona kuna huu mkanganyiko katika mamlaka ya teuzi, tunasema labda idara ya wanasheria ijitegemee, yani wakae wanasheria wenyewe wajifungie ndani, wapate jaji mkuu. Sasa haya ni mambo ya kuweza kushawishi kufanya amendment kwamba bwana sasa bwana, baada ya mamlaka rais kuteua majaji na watu wengine kama ilivyo kwenye katiba, hiki kitu kidogo kinaleta shida katika ule uhuru na umili. Unaweza ukisoma maandishi inaonekana kuna uhuru, lakini kiuhalisia inaweza kuwa hakuna uhuru huo. Labda kitu hichi kina tatizo. Nini kifanyike? Tushawishi sisi kama wadau, tupaze sauti zetu, tufanye mabadiliko. Katiba sio msaafu useme ni Qur'an tukufu hii kwamba uwezi ukatia kalamu yako, au hii ni Biblia takatifu yaliyosemwa na wale walishakufa, uwezi ukatia kalamu yako. Hii haipo. Kwa hiyo tunapaza sauti kwamba bwana, sasa watu wanasheria wajitegemee, wajifungie ndani, wachague jaji mkuu na majaji wengineo kwa mujibu wa masuala mazima ya kitaaluma. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania na yeye katika mamlaka ya uteuzi wa watu wake katika serikali, hayo yatakuwa ni ya kwake, akitaka kumteua mkurugenzi, kumteua nani, lakini tukatazama kama kuna vigezo vingine vya kuweza kuongezea. Kwa tusitie hofu kwamba mahakama haipo huru, ila sisi tuongeze sauti. Sasa kama tunasema kwamba uhuru huu hauonekani kwa vitendo, nini kifanyike? Huo ndio wajibu. Lakini jambo jingine Ambazo ni hatarishi, naomba niliseme hapa, ni haya mambo sasa, kwanza kutumia udini. Hii ni hatari kubwa sana, kutumia udini. Watu wameanza kuzitumia taasisi za dini vibaya. Watu wameanza kufanya siasa ambazo sio za kistaarabu, siasa mbaya kwa kusema udini. Watu wafahamu, anapochaguliwa rais, anapoapishwa, anaapishwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anavaa kofia watu wote wenye dini na wasio na dini, yani non religious. Kwa yeye pale sisi tunatumwangalia labda Samia Suluhu Hassan kama Muislamu. No, tunamwangalia Samia Suluhu Hassan kama mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu na mkuu wa serikali. Tunamwangalia kwa kofia hizi tatu. Na amekula kiapo, akienda kinyume na kiapo tunasema ni msaliti. Na ukishakuwa msaliti tunakufanya, tunakushtaki. Ndio maana tunakuapisha kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tuache siasa za udini, kusema jambo fulani kwa sababu anashambuliwa kwa sababu ni Muislamu. Haya ni mambo tutaanza kugawana, hatutakiwi kutengana kwa mambo ya udini. Udini hauna maana. Dini hazina maana katika masuala kama haya nchi. Hatuongozi nchi ya kidini, kwamba tuongozi dola ya Kiislamu hapa au tuongozi dola ya Kikatoliki hapa. Tunaongoza dola za watu ambao wana imani zao na kuna uhuru wa kuabudu na uhuru wa kiimani, kwamba tusiwahukumu watu kwa dini zao, tuwakosoe watu kulingana na yale ambayo wameyafanya, ambayo tunahisi labda sheria haikuweza kutendeka vyema au haikuweza kuona vyema kwa mujibu wa sheria. Kwa mashehe, mapadri na maaskofu au taasisi zote za dini, wakigundua kuna mashehe wa namna hii ambao wanaanza kuhubiri hubiri udini, kuna mapadri sio maaskofu sio wachungaji namna hii, wewe wakali wachukue hatua, kwa sababu ni kitu ambacho ni hatarishi na kitatuletea katika jambo zima la ubaguzi, kitu ambacho hakitakiwi.